Kapipi.
Dora, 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 Dora. Dora, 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 dogo, Dora, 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 Dora. Hapana Dora, usiwe hivyo basi. Dora, nini shida? Dora. Dora, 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 dogo, dogo. Dora, hapana. Dora, usiniache Dora. Dora, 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 Dora. Amka Dora. Dora amka. Dora usiniache mdogo wangu Dora. Dora ni wewe ninayekutegemea Dora. Dora mdogo wangu nakupenda sana mdogo wangu Dora, amka basi. Dora, Dora, umemwacha hata Kongi Dora. Usimwache Kongi Dora. Usimwache shemeji yangu Dora. Dora, Dora usiondoke Dora, Dora. Dora, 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 Dora mdogo wangu. Dora, Dora ongea basi, ongea nini shida Dora? Ongea Dora. Dora, Dora, ongea basi Dora. Mdogo wangu umekuwaje Dora? Dora, Dora, niambie nini shida dogo? Dogo, dogo. Amka basi, amka basi mdogo wangu. Amka basi mdogo wangu. Amka, amka. Amka, amka. Amka niambie. Ongea basi dogo, ongea nini shida? Dora, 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 amka basi. Amka, amka, amka. Amka, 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 amka. Amka, amka. Yaani usiogope, usiogope. Pole dogo. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Ni vizuri kama nakuwa najisikia vizuri. Vipi lakini afya yako? Unawaza nini mdogo wangu?
Sio chochote kaka. Kaka, umerudi? Umerudi saa ngapi?
Hapana. Jaribu kuwa sawa kwanza, sawa? Si upo sawa?
Niko sawa.
Upo sawa? Vipi lakini? Umekula au unapika nini jikoni?
Napika chakula.
Napika chakula? Na vizuri sana. Sasa vipi hali yako lakini? Uko sawa? Niangalie basi. Usiniogope, niangalie. Niangalie. Siku hizi unakula sana. Umenenepa. Dogo, mbona unaniogopa? Nini shida? Usiniogope, mimi ni kaka yako. Sawa? Unajisikiaje?
Kama niko sawa.
Upo sawa? Sawa. Basi simama tuende tukaongelee kwenye kiti. Sawa?
Yaani hii pesa unaifanyisha na uhai ya mtu. Haoni mtoto anaumwa unamtuma barabarani.
Cha ajabu nini? Hela ilimnunua Yesu, sembuse Blandi. Mpaka sasa hivi Yesu anasulubishwa msalabani. Blandi yeye ni nani?
Sijui ni kwa kikundi gani au chawi, roho mbaya. Yaani wewe kila kundi unakaa. Yaani Blandi anaumwa, unamtuma barabarani. Nimemkuta kadondoka barabarani. Kweli ni halali?
Konki, punguza shobo na mfanyakazi wangu. Hata kama ni dada yako, nina haki ya kumtuma popote na akafanya nilichomtuma mimi.
Hivi ungeenda kununua wewe tambi ungepungukiwa nini? Ungesema weupe umepungua, weupe huna. Ungesema shepu umepungua, shepu huna.
Uliambiwa weupe ndio uzuri au shepu ndio kibali cha kukatia tiketi? Mimi najikubali na weusi wangu na shepu yangu. Halafu haya mambo yanakuzidi umri, wewe bado mdogo.
Sasa wewe bosi kichefuchefu, una nini? Unataka nini?
Kuna haja gani ya kuwa na mfanyakazi kama hutaki ni mtume?
Mtu akiumwa mwelewe. Shika pesa yako ukanunue tambi. Shika.
Nataka tambi, sio pesa. Na Yesu umenielewa.
Chukua pesa yako.
Sitaki pesa, nataka tambi. Na Yesu umenielewa.
Kaka, pole na safari. Umefika saa ngapi?
Sina muda mrefu, ndio kwanza nimefika. Hata dakika 10 sijamaliza.
Lakini kaka, mbona hujatoa taarifa kama unakuja? Vipi, kuna usalama?
Siku zote naingia kwake ni ngumu kutoa taarifa. Je, nitajipatia taarifa kama nakuja kwangu?
Sawa, unakuja nyumbani kwako, lakini kumbuka hapo uliacha watu.
Nimesema hivi, sije kufumania na kuja nyumbani kwangu. Niliyemwacha ninamwamini. Sasa nitakataa kuja kwa sababu sijampa taarifa? Alafu huu ugonjwa wa pressure umeanza lini? Mbona toka tunaishi sijawahi kuona na pressure? Leo hii wewe kama mama au?
Hapana, mimi sina pressure yoyote.
Mdogo wangu, mimi ni kaka na nimeona vingi kuliko wewe. Wewe una pressure. Niambie, hiyo pressure imeanza lini? Muda gani?
Hapana kaka, kwani mama anaendeleaje?
Unaniuliza kuhusu mama? Unahisi nitakujibu nini kwenye jambo linalomhusu mama? Nitakujibu kama anavyotaka nikujibu au? Dora, mimi ni kaka yako na uliyemwacha kijijini ni mama yako mzazi, sio wa kuokota wala wa kulea bahati mbaya kama umetupwa. Hivi jambo la kumwacha mama au kumkimbia mama pasipo na yeye kuwa na taarifa au kubariki hicho kitu, unahisi ni sahihi?
Kaka, kwangu mimi ni sahihi kwa namna mama alivyokuwa ananifanyia. Hata kama ingekuwa wewe ni mtoto wa kike, lazima ungetoroka. Usingeweza kuvumilia mateso anayonifanyia mama.
Kumkimbia mama yako ndiyo suluhisho la kumaliza matatizo au umeongeza matatizo?
Kaka, lakini hapo mimi sina kosa kubwa, kwa sababu nimeona nikiendelea kukaa pale nitazidi zaidi kumtia presha mama. Nikaona tu niondoke. Kaka, upendo wote aliokuwa nao mama umehamia kwa Sumaiya. Si wewe, si mimi, kwa mama si chochote. Hasa kwa nini tuendelee kumwabudu mama?
Alafu na Sumaiya, hebu tuache kwanza biashara za Sumaiya, tuzungumzie za mimi na wewe na mama yako pia. Je, kumkimbia mama umeongeza tatizo au umemaliza tatizo? Wewe Wa kumaliza matatizo ya mama yako, ya mzazi wako, ndio naye umeongezea sababu na maradhi. Hivi unahisi uko sahihi kweli Dora? Eh? Niambie, uko sahihi kweli? Afu nakuja hapa napokelewa na pressure. Kama ulijua ni kosa, kwa nini umkimbie mama yako? Mimi ni kaka, sio baba na wala sio mama. Tunatakiwa kwenda kijijini.
Kaka, mimi nirudi kijijini?
Sio ombi, ni lazima.
Hapana kaka, mimi siwezi kurudi tena kijijini. Masuala ya mimi kurudi kijijini, wewe isahau. Tena usahau kabisa kwamba Dola atarudi kule kijijini. Wewe nipige, niue, nifanye chochote unachokitaka, lakini mimi kurudi kijijini hilo haliwezekani. Kaka, sijawahi kukupinga kwa chochote, lakini kwa hili mimi nakataa. Mimi kijijini sitaki na sitokuja kurudi tena.
Hivi Dola, una kielewa unachokiongea? Yaani nikupige, nikuue, lakini kijijini kwa mama yako hutaki kukanyaga. Si ndio maana yake?
Ndio najua namwambia kakaangu. Ila kaka, ukweli niseme, mimi kijijini hakunifai. Kijijini kuna wachawi.
Shut up, funga mdomo, kopo lako hilo. It's very bogastic, nguru mweusi nyama ya tako hiyo. Hivi unajua ni shida gani tunazipitia sisi? Au mama? Mpaka anajua wapi ulipo. Alafu nasema kirahisi rahisi kabisa nipige niue. Are you serious? Uko na timamu kabisa? Hakuna cha kaka. Unapaswa kujiandaa na safari tukamuone au tukakae kwa mama. Full stop. Dola, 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 Dola.
Kijijini, kijijini, kama ulichanja kijijini, mtu upendwi lakini ushtuki tu, bado unang'ang'ania twende kwa mama, kwa mama. Kwani mama alikupa nini wewe? Mbona unachungulia? Nini kinachoendelea?
Samahani Dola, kuna mkaka hivi kaingia humu ndani, ni nani yako?
Wewe unamjuaje? Na ni nani kwako?
Samahani Dola, nauliza tu huyu mkaka ni nani yako?
Wala hata usihangaike. Huyu si ndio alikuwa anataka kukusomesha?
Umejuaje kama ni huyu?
Na kuuliza tu, huyu si ndio alikuwa anataka kukusomesha na alikuahidi anataka kupeleka shule?
Dola, mimi simjui, ila alitaka kunisaidia bila hata kufahamiana. Lakini Dola, mimi kwa sasa hivi sitaki shule.
Haijalishi huo umekataa ama hujakataa, nauliza wewe ni nani yake?
Sio chochote, hata huyo kakako kunisaidia mimi nilistaajabu.
Wewe kuwa makini na kakaangu, na kuanzia sasa hivi ubadilishe mfumo wa mavazi. Vaa dera, ukivaa suruali vaa kanga. Muda wa kujimang'ua mang'ua umeisha. Stiri mwili wako.
Lakini Dola, mimi sina dera wala kanga.
Kama huna nguo za kustiri mwili wako, muda wa kukaa hapa umeisha. Katafute kazi. Nadhani umenielewa. Sasa ole wako useme kama mimi ndo nimekuleta hapa.
Utanijua mimi ni nani.
Kazi natafuta, lakini upatikanaji wa kazi umekuwa ni mgumu.
Ipatikane isipatikane, kuanzia kesho sihitaji kukuona hapa.
Dola, kwani mimi kosa langu hapa ni nini?
Hello,
Ah.
mambo?
Oh, ngola pima ngola vipi?
Ninakupigia, kwani kuna ajabu?
Ah, nimeona ikimefanya kichwa ikakata. Tena nikajiuliza huyu mwana anapi? Nimeana bipu.
Ah, unafanya nini sasa hivi?
Na sita nifanye nini?
Unapika?
Kumbe.
Sasa? So,
Nakusikiliza.
uko na mama?
Hapana, siko naye.
Yuko wapi?
Amepumzika huko chumbani kwake. Maana toka tumeamka leo asubuhi analalamika anajisikia vibaya.
Anaumwa?
Nahisi tu ndio mama zake ndio zinazomsumbua.
Angejaribu kuamka kupiga mazoezi ili afya yake ikae sawa, na ikiwezekana aende hata hapo kwa Mangi achukue hata vidonge hata Panado ameze ili afya yake ikae sawa.
Panado anazo, vidonge vyote anavyo. Ila yani unajua ile na umri wako ushaenda nini? Yaani ndo kama hivyo yani kujisikia vibaya ni jambo la kawaida tu ninavyoona. Alafu kwani uko wapi? Maana sikuoni mwenzangu.
Mimi nipo na ndio maana nikajaribu kupiga simu ili niweze kuwapeni taarifa. Mimi sipo Katavi, nipo
Hauko Katavi?
ndiyo.
Uko wapi sasa?
Kidogo nilipata simu ya Dora inayozungumza kwamba yupo mjini, hivyo nilikuja kuhakikisha, je, yupo? Na ni kweli yupo nyumbani.
Ujue ni mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo wewe kumbe mdogo wako akupigia wewe kakwambia sehemu alipo, lakini kumwambia mama umeshindwa kabisa. Mama anakaa kwa mapresha anampanda, mahoma kila muda, afu unajua ndugu yako alipo. Kwani nyinyi mna shida gani jamani? Mbona mnakuwa hivi? Yaani umeondoka, hujatuambia sisi unaenda wapi, umegundua nini? Yaani ni mradi tu umeenda. Mama anahangaika hapo presha inampanda kwa ajili mdogo wako haonekani. Kumbe wewe unajua alipo, hapo usemi.
Sumaya, hebu jaribu kunielewa basi. Mimi nakuomba hizi taarifa zipokee kama ambavyo nimekupatia. Mimi nimekuja mjini kwa ajili ya kuhakikisha, je, kweli mdogo wangu yupo huku au hayupo huku. Hivyo basi, unachotaka kukifanya ni kunisaidia namna gani ya kumwambia mama kwamba Kapipi ameenda kumtafuta Dora. Basi, kwani kuna ubaya gani hapo?
Haya, na unaendaje mjini ya usemi? Ungeanguka huko njiani, ungebinuka, ungekufa. Tunajuaje jamani? Taarifa ni kitu cha muhimu sana kushinda kitu chochote kile. Ila wewe unachukulia poa tu.
Kama ni siku yangu ya kufa, hata kama ningekuwa huko ningekufa, lakini si siku yangu, siwezi kufa. Hivyo basi, mama akiamka, jaribu kaa naye chini, mwambie kwamba mimi sipo, nimeenda kumtafuta Dora na Dora tayari nishampata, nipo naye mikononi mwangu, na muda si mrefu nina ratiba ya kuja naye huko.
Ah, kwa mtarudi.
E, ndiyo.
Ah, sawa poa, imeisha.
Punguza kunilaumu bwana, umekazania kunilaumu sana.
Ah, mimi sijapenda kwa kweli. Yaani sijapenda kabisa unaondoka hauaji. Tuage basi, maana hapa tunaweza kukutafuta na wewe. Kwa hiyo tuwatafuta watu wawili jamani, sisi tunawezaje?
Haya basi, basi poa, nashukuru sana.
Haya, poa, huwa na mchana mwema.
Na kwako pia, msalimie mama akiamka.
Poa.
Haya.
Kaka samahani, naweza nikakuuliza kitu? Sio kwa ubaya. Hii nyumba ni yako? Najua nimekukosea, naomba unisamehe. Sikujua nilitendalo, ila nahitaji msamaha wako.
Kuhusu wewe, Nishafunga mjadala na ukurasa wa kitabu nishaufunika. Sina muda wa kuzungumza na wewe na wala wa kujadili chochote. Kwanza, umefikaje hapa nyumbani kwangu?
Nilikuja mwenyewe.
Asia, mara ya mwisho nimekuona kijijini, tena kijiji cha mbali, kutoka Katavi na Dar ni mikoa mingi na mirefu. Mbaya zaidi nimekukuta nyumbani kwangu. Je, umefuata nini na unataka nini nyumbani kwangu? Na nani kakuleta humu nyumbani kwangu?
Nilikuja mwenyewe, ila naomba unisamee. Ukinisamee mimi, hata leo nikaribisha humu ndani utamsamee.
Nikusamehe halafu nitamsamehe aliyekuleta. Ngoma ni mfano wa kinu, lakini ngoma inatoa sauti, ila kinu hakitoi sauti. Dola ndo amekuleta humu ndani?
Hapana, Dola hajanileta.
Siku zote anayekataa kosa, mimi naona kama nasababisha makosa yanazidi kuwa makubwa. Jaribu kuwa mkweli na muwazi. Dola amekuleta humu ndani. Na wewe umemshawishi atoroke kijijini kwa ajili yako huko wewe, si ndio maana yake? Na wewe umekataa nisikusomeshe kwa sababu ya wewe kutoroka kuja mjini, si ndio maana yake?
Hapana.
Ndio nini?
Dola husiki na lolote.
Ipo hivi. Uliyemkataa kwa ajili ya kukusaidia ndiye aliyekuja kukusaidia mjini. Msaada uliishia pale ulipoukataa. Sihitaji kukuona kama ulivyosema kwamba nifute namba yako ya simu kwenye simu yangu. Naomba utoke kwangu.
Be.
Nadhani umenielewa. Sina msaada mwingine tofauti na kukusomesha, na kusoma ushakataa. Hivyo basi, tii sheria bila shuruti.
Najua nimekukosea kakaangu, kukataa msaada wewe kunisomesha. Lakini naomba msaada mimi kuendelea kuishi hapa. Please.
Unapaswa kuondoka humu ndani.
Wewe sogea pale.
Hivi wewe unanitakia nini mimi? Maana kila nilipo unanifuatilia. Nimekuja hapa unanifuatilia. Wewe dada, kwani wewe vipi?
Nimesema hivi, sogea pale. Huo uchawi wako upelekee pale.
Hivi wewe mtoto, hauna kazi ya kufanya? Una kazi kufuatilia mtu akiingia akitoka wewe unachungulia eh?
Hivi kati ya mimi na wewe ni nani ambaye asiyekuwa na kazi? Mimi au wewe?
Wewe ndio unayenifuatilia. Maana mimi nimekuja hapa nasikia wewe dada.
Humu ndani umekuja kumloga nani? Au umezunguka kote umeona watu wa kuloga wameisha uje uloge humu ndani? Nisikilize, humu ndani hamna mchawi mwenzio. Nenda huko kaloge unakologaga.
Toka juzi unasema uchawi uchawi. Hivi huo uchawi ukiuona unafananaje? Au unaweza ukaujua?
Niwe na ufahamu ama si ufahamu, hilo halinihusu.
Nisikilize wewe mtoto, bado wewe ni mdogo, ya dunia hujayajua. Usisababishe uingie kwenye vita yangu mimi, utakufa kabla ya siku zako. Nimesikia Kapipi karudi, ndio nimemfuata.
Unamtaka Kapipi? Kwani huyo Kapipi ni mchawi mwenzako? Huyo Kapipi arudi asirudi, wewe hayakuhusu. Alafu unazungumzia masuala ya kufa. Mimi kufa kwangu mimi ni ibada, Sitakuwa wa kwanza kufa wala wa mwisho. Hata wewe kumbuka, pua lako linaangalia chini, haliangalii juu. Utakufa tu, safari yetu ni moja.
Natoa huu mguu, usije ukanilaumu katika maisha yako.
Unamtishia nani? Hebu kwenda huko. Uchawi uchawi, unashindwa kujivunia pesa, unajivunia uchawi. Nipishege huko.
Dada, kwa nini unatumia uchawi wako vibaya? Au alokupa huo uchawi alikwambia kila atakaye kukosoa umfanyie vibaya?
Aliyekwambia mimi ni mchawi ni nani?
Hakuna aliyeniambia, ila kila kitu chako kinaonyesha kuwa wewe ni mchawi.
Ongera. Aliyekupa kazi ya kunifuatilia mwambie akuongeze mshahara.
Sikujui, unijui, ila mimi tu nimekupa taarifa. Loga wote, ila sio Dora.
Nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.